فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات، والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhika alkarim, allahumma amin. Bismillahi masha Allah. Tunaendelea kusoma kitabu hichi An-Nahjul Qawim min matni Siratul Mustaqim, baada ya kusoma utangulizi wa chapa. Tunasoma kitabu hichi ambacho ni ufupisho wa kitabu kiitwacho As-Siratul Mustaqim, na huu ufupisho pia unahesabiwa ni katika tunzi za Sheikh Abdullah ibn Muhammad ibn Yusuf Al-Harari rahmatullahi alayhi, ambaye ni shekhe wa mashekhe wetu, Mwenyezi Mungu amsamehe yeye na wazazi wake wawili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kusoma kitabu hichi hali ya kutaka baraka kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. As-Siratul Mustaqim, njia yenye kunyooka, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze njia hiyo kwenye kila swala. Husoma kwenye Suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu tunakuomba utuongoze sisi njia yenye kunyooka, yani as-sirata alladhi la i'wijaja fihi, njia ambayo haina korombingo ndani yake, njia ambayo haina mipindo ndani yake. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya ambao umeneemesha Mwenyezi Mungu juu yao, yani minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin. Halafu husoma ghairil maghdubi alaihim waladdallin, isiyokuwa njia ya Mayahudi ambao ni wenye kukasirikiwa na isiyokuwa njia ya wenye kupotea ambao ni Manaswara. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na itikadi zao Mayahudi na Manaswara kwenye kila swala. Na miongoni mwa itikadi zao hao Mayahudi na Manaswara, Mayahudi huitakidi kwamba Mwenyezi Mungu amekaa juu ya arshi, Mwenyezi Mungu upo juu ya arshi, na Manaswara wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ni mkazi wa mbinguni. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi kuepukana na wao wenye kukasirikiwa na itikadi zao mbaya, na atuhifadhi, atuepushe na itikadi za waliopotea ambao ni Manaswara. Alhamdulillahi, shukrani zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi, na rehma na amani ziwe juu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, enyi ambao mumeamini mcheni Mwenyezi Mungu na itafakari nafsi ambacho imekitanguliza kwa ajili ya kesho, yani akhira. Fallahu tabaraka wa taala amarna bittaqwa, basi Mwenyezi Mungu mtukufu ametuamrisha kumcha yeye kwenye aya hii. Thumma amarna an nuhasiba ala anfusina, kisha akatuamrisha kuzihesabia nafsi zetu. Liyatafakkari linsanu bima yuiddu wa yuqaddimu liakhiratihi, ili atafakari mtu ambacho anakiandaa na kukitanguliza kwa ajili ya akhira yake. Haya ndiyo tuliyofahamishwa na kutakiwa katika aya hii. Na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waltanzur, an-nadharu huna nadharu tafakkuri walistidlali. Neno nadhari hapa makusudio ni mtazamo wa kutafakari na kujichumia dalili. Mtu awe anatafakari na kujichumia dalili kwa nafsi yake, ni kipi ambacho amekitanguliza kwa ajili ya akhira yake. Ikiwa ni kheri, basi azidi kutenda kheri. Ikiwa anajua kuna faradhi ameacha, kuna baadhi anamlazimikia kujifunza lakini hajajifunza, afuatilie mambo hayo na ajifunze haraka. Na ikiwa kuna mambo anayafanya ya haramu, basi mambo hayo ayaache ya haraka. Na ikiwa amethibiti kwenye kutenda kheri, basi azidi kuthibiti kwenye kutenda kheri na ajiepushe na riaa, kujionesha pamoja na kujiona.
Pia ajiepushe na sum'a, kutaka kusikiwa. Waqala Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajhah, na amesema Ali, Mwenyezi Mungu amuie radhi na aitukuze dhati yake, alyawma al'amalu wa ghadan alhisab. Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, khalifa wa nne mwongofu, hili neno hili wa karrama wajha au karrama wajha, yeye ndiye wa mwanzo kutamkwa neno hili kuombewa dua yeye, na siyo maana yake kwamba haifai kumwombea mwingine dua kwa tamko hili. Inafaa, unaweza kusema Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq karrama Allahu wajha, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab karrama Allahu wajha, Sayyiduna Uthman ibn Affan karrama Allahu wajha, na mwingine pia unaweza ukamwombea dua kwa kutamka tamko hili karrama wajha. Na tamko hili karrama wajha limezuka baada ya kufa Sayyidina Ali kwa karne moja, yani miaka 100 takriban. Na sio maana yake kwamba Sayyidina Ali ameombewa kwa tamko hili kwa sababu yeye amesilimu na ilhali yeye hakuwahi kuabudia masanamu, kwa sababu wapo wengine ambao walisilimu na hakuwahi kuabudia masanamu. Pia sio sababu kuwa yeye amezaliwa kwenye Al-Kaaba, kwa sababu wapo wengine pia ambao walizaliwa kwenye Al-Kaaba. Sayyiduna Ali amesema al-yawma al-amalu, siku ya leo ni matendo, yani duniani hapa ni matendo. Mara nyingi mtu hapa anatenda, kulipwa atalipwa akhera, hapa hapana malipo. Inatokezea mtu akatenda matendo mabaya kama vile kuwaasi wazazi wawili, kuwafanyia mabaya, mtu akatanguliziwa adhabu hapa hapa duniani kabla ya kaburini na akhera. Na pia mtu anaweza kutenda mema akalipwa hapa hapa duniani kabla ya akhera, au akalipwa hapa hapa duniani akhera asilipwe. Mfano wa hilo ni kafiri, na Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufahamisha katika hilo akasema, inna Allaha yujzi al-kafira bihasanatihi fi dunya, hakika Mwenyezi Mungu humlipa kafiri kwa mema yake anayoyafanya ambayo yana sura ya wema katika dunia, humlipa hapa duniani. Hatta idha afda yawma alqiyamah laysa lahu fiha nasib, mpaka akifikia siku ya Kiyama hana katika mema yake fungu lolote, halipwi kitu chochote. Na mtu anakufuru kufa kafiri akamwombea dua Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, au Mwenyezi Mungu amrehemu, au Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, na anajua kwamba huyo ni kafiri, huyu mwenye kumwombea dua mtu huyo kwa dua hizo, au akamswalia, anartaji yeye moja kwa moja kama ambavyo amekufuru huyo ambaye anamwombea dua. Wote watahesabiwa ni makafiri, kwa sababu anajua tayari kwamba Mwenyezi Mungu hamsamehe kafiri, na wala hakuna malipo mema akhera kwa kafiri, kwa sababu sharti ya kukubaliwa matendo mema ni imani, na yeye amekosa hiyo imani. Kwa hiyo hulipo hapa duniani na akhera hapati kitu. Kwa hiyo mtu asiikose imani vyovyote atakavyoshindwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, mahma ajazta, vyovyote utakavyoshindwa, fala ta'jazanna an tamuta muslima, basi usije ukashindwa kufa ilhali ni Muislamu. Wa ghadan alhisab, na kesho ni hisabu, akhira ni hisabu, hakuna matendo, yani hakuna matendo ya kulipwa thawabu au kupata dhambi, hiyo ni akhira. Naam, watu wa peponi watakuwa wanamdhukuru Mwenyezi Mungu na wanasoma Qur'ani, lakini sio maana yake kwamba ni kwa ajili ya kupata thawabu au kwamba ni faradhi kwa wao, la, sio mimbabi taklifi, lakini mimbabi taladhudh, ni kwa upande wa kujipatia ladha. Ala bidhikri llahi tatma'innul qulub, ehe, sinduka kwa kumtaja Mwenyezi Mungu hutulizana nyoyo. Nyoyo za nani? Nyoyo za waumini ambao ni wenye imani yenye kukamilika, na watu wa peponi, na wao adhkari, kumtaja Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kusoma Qur'ani huwa ni ladha kwa wao na hutuliza nyoyo zao. Kauli hii ya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ameipokea Al-Bukhari fi kitabi Riqaq, yani ndani ya Sahihi Bukhari.
Amegawa vitabu tofauti tofauti. Miongoni mwa vitabu hivyo ni kitabu alichokiita kwa jina la Kitabu Riqaq. Kwenye kitabu hicho Kitabu Riqaq, mlango unaoitwa Babun fil amali wa tulihi, ndo ameitaja kauli hii ya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, lakini huu uliotajwa ni ufupisho tu wa kauli ya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, na ukamilifu wake kauli hii ni kwamba yeye amesema irtahalati dunya wa hiya mudbira, imeondoka dunia ilhali ni yenye kumpa mgongo mtu. Ni kana kwamba wewe umesimama, dunia iko mbele, lakini inakukimbia, inasogea mbele. Maanake kila muda ukienda kidogo dunia inakuwa mbali, inatoweka. Wartahalat al-akhiratu wa hiya muqbila, na imeondoka akhira, imefunga safari akhira, nayo ni yenye kumwelekea mtu. Akhira inakujia wewe uso kwa uso, akhira inakujia, dunia inaondoka. Walikulli wahidin minhuma banun, na ina kila moja katika dunia na akhira watoto, yani watafutaji. Dunia ina watafutaji wake na akhira ina watafutaji wake. Fakunu min abnai al-akhirah, basi kuweni ni katika watafutaji wa akhirah. Wala takunu min abnai dunya, wala musiwe ni katika watafutaji wa dunia. Halafu ndipo akasema al-yawma al-amal wala hisab wa ghadan al-hisab wala al-amal, siku ya leo ni matendo wala hakuna kuhesabiwa, yani aghlabia, na kesho yani akhira ni kuhesabiwa wala hakuna matendo ya kulipwa thawabu. Kauli ameipokea Bukhari fi kitabi Riqaq. A'zamu huquqi llahi ala ibadihi, haki kubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake, yani a'zamu lfaraidi allati faradaha Allahu ala ibadihi, faradhi kubwa zaidi ambayo ameifaradhisha Mwenyezi Mungu juu ya waja wake. I'lam, tambua, anna a'zama huquqi llahi ta'ala ala ibadihi, kwamba haki kubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yani faradhi kubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliyoifaradhisha juu ya waja wake, huwa tauhiduhu ta'ala, ni kumpwekesha yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, wa alla yushraka bihi shay'un, na kutoshirikishwa pamoja na yeye chochote. Lianna al-ishraka billahi, kwani hakika kushirikisha pamoja na Mwenyezi Mungu, yani kujalia kitu fulani kuwa kina sifa sawa sawa na Mwenyezi Mungu, ukamfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe, au ukajalia kwamba kuna kitu fulani kinaumba, au kwamba kuna kitu fulani kinastahili kuabudiwa kama alivyo Mwenyezi Mungu, huwa akbaru dhanbin yaktarifuhu al-abdu, ndiyo dhambi kubwa zaidi anayoipandia mja, ndiyo dhambi kubwa zaidi anayojichumia mja. Wa huwa dhambu alladhi la yaghfiruhu Allahu, nayo ni dhambi ambayo haisamehe Mwenyezi Mungu. Hapa dhamiri imechegemezwa na kurudishwa kwenye neno dhambi, pakasemwa la yaghfiruhu, haisamehewi hiyo dhambi. Lakini hii ni majazi, makusudio la yaghfiruhu, yani la yaghfiru fa'ila dhambi, hamsamehe huyo mtendaji wa dhambi. Kwa hiyo hapa kimetajwa kitendo kwa kukusudiwa huyo mtendaji wa hicho kitendo, yeye Mwenyezi Mungu hamsamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe kilicho chini ya dhambi ya shirki kwa anayemtaka. Na dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu hasamehe kwa ambaye anamshirikisha yeye na akafa hali ya kuwa ni kafir ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu kama alivyosema mtunzi, qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa pamoja na yeye, hasamehe dhambi ya kushirikishwa, na anasamehe kilicho chini ya dhambi hiyo kwa anayemtaka. Na makusudio hapa kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, ni kwa yule ambaye amekufa hali ya kuwa ni kafiri, Mwenyezi Mungu hamsamehe. Na aliposema wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe kilicho chini ya dhambi ya shirki kwa anayemtaka, makusudio ni ambaye amekufa ilhali hajatubia. Muislamu ambaye amekufa ilhali ni muovu, hajatubia kutokana na madhambi yake, Mwenyezi Mungu akitaka atamsamehe, akitaka atamwadhibu kutokana na makosa yake.
Ama ambaye ameshatubia kutokana na madhambi yake, basi hapana shaka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, attaibu minadhambi kaman la dhamba lah, mwenye kutubia kutokana na dhambi ni kama ambaye hana dhambi. Kwa hiyo ambaye amemuasi Mola wake arudie kwa Mola wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe ikiwa toba yake ni ya kweli, atakase nia yake, akiri kukosea na ajiwekee azma ya kutorejea tena kwenye hiyo dhambi aliyoifanya. Wakadhalika jamiu anwa'i al-kufri, na hivyo hivyo aina zote za kufru, la yaghfiruha Allahu, hazisamehe Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu hamsamehe mtendaji wake akifa hali ya kuwa ni kafiri. Kila shirki ni kufuru, lakini sio kila kufuru ni shirki. Kuna baadhi ya kufuru sio shirki, kama vile mtu kumtukana Mtume, hii ni kufuru, anatoka kwenye Uislamu, anartadi, lakini sio shirki. Na zote ni mbaya na zote zinamsababishia mtu kurtadi kutoka kwenye Uislamu. Mwenyezi Mungu hasamehe dhambi ya kukufuriwa. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, yani dalili ya hilo ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi thumma matu wa hum kuffar thumma matu wa hum kuffarun falan yaghfira Allahu lahum, hakika ambao wamekufuru na wakazuia kuepukana na njia ya Mwenyezi Mungu, yani kuepukana na dini ya Mwenyezi Mungu, kisha wakafa na ilhali wao ni makafiri, basi Mwenyezi Mungu hatowasamehe. Kauli yake Mwenyezi Mungu thumma matu wa hum kufar, ndiyo sharti ya kutosamehewa dhambi ya kufuru. Mtu akifa ilhali ni kafiri, huyo hatosamehewa kufuru yake na ataingia motoni milele. Ama kauli yake Mwenyezi Mungu wasaddu an sabilillah, fahadha bayanun lihali haulai lkuffar, hii ni kuweka wazi tu hali ya hao makafiri katika zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao walikuwa ni makafiri, halafu pia walikuwa wanazuia watu kuepukana na dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema wasaddu an sabilillah, kubainisha hali yao, na siyo maana yake kwamba kuzuia kuepukana na dini ya Mwenyezi Mungu ndiyo sharti ya kutosamehewa. Ama mtu ikiwa ni kafiri halafu akawa hazuii watu kuepukana na dini ya Mwenyezi Mungu kwamba atasamehewa, la, siyo maana yake. Na dalili juu ya kwamba kuzuia kuepukana na dini ya Mwenyezi Mungu siyo sharti ya kutosamehewa, bali sharti ya kutosamehewa ni kufa mtu hali ya kuwa ni kafiri, ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Innal ladhina kafaru, hakika ambao wamekufuru, wa dhalamu, na wakadhulumu, yani wamezidhulumu nafsi zao, lam yakunillahu liyaghfira lahum, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwasamehe, wala liyahdiyahum tariqa, wala hakuwa ni mwenye kuwaongoza njia, illa tariqa jahannam, isipokuwa njia ya jahannam, yani isipokuwa hao wataingia kwenye moto wa jahannam, yani wakifa ilhali ni makafiri. Kwa hiyo mtu akifa ilhali ni kafiri, Mwenyezi Mungu hamsamehe. Na hapa tunatoa tena tanbihi, haifai, haifai, haifai kufa kafiri halafu ukamuombea dua Mwenyezi Mungu amrehemu au amsamehe, kwa sababu ukimuombea dua hiyo au Mwenyezi Mungu amweke makazi mema peponi, wewe utakuwa unamwambia Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, ipinge kauli yako, umesema humsamehe kafiri, lakini msamehe kafiri, nenda kinyume na kauli yako, na jambo hilo ni kufuru, mtu anartadi kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo mtu asimuombee dua kafiri ya kuingia peponi wala ya kusamehewa dhambi, kwa sababu kafiri hapunguziwi adhabu. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na hakika amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, man shahida alla ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannata haqqun wan nara haqqun. Na kwenye riwaya nyingine tumepokea wal jannatu haqqun wan naru haqqun adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min alamal. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man shahida, mwenye kushuhudia, yani mwenye kukiri kwa ulimi wake akaitakidi kwa moyo wake na akaridhia, alla ilaha illa Allah, kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu la sharika lah, peke yake hana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na akakiri kwa ulimi wake na akaitakidi na akaridhia kwamba hakika Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Isa ni mja wake na ni mjumbe wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, na kwamba Isa ni neno lake alilolirembea kwa Maryam, ay bisharatul malaikati allati bashara almalaikatu biha Maryama biamri llahi taala, yani bishara ya malaika ambayo amembashiria Maryam, malaika huyo amembashiria Maryam kwa bishara hiyo kwa amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hii ndiyo maana ya neno wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, kwamba yeye Nabii Isa ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo amelirembea kwa Maryam, yani bishara yake ambayo ameitoa Mwenyezi Mungu kwa Bibi Maryam kupitia malaika. Wa ruhum minhu, na ni roho inayotokana na yeye, khalqan wa takwina, kwa kuumbwa na kwa kupatishwa. Yeye ni roho inayotokana na Mwenyezi Mungu kwa maana hiyo, sio kwamba yeye ni sehemu ya Mwenyezi Mungu, la. Mtu anakufuru kwa kuitakidi hivyo, anartadi kwa kuitakidi hivyo. Wa ruhum minhu, na ni roho inayotokana na yeye kwa kuumbwa. Waljannata haqqun wan nara haqq, na akaitakidi na kuridhia na akakiri kwa ulimi wake kwamba pepo ni haki, yani kwamba pepo ipo tayari imeshaumbwa, na kwamba moto ni haki, yani kwamba upo umeshaumbwa tayari. Huyu mwenye kukiri hayo na akayaitakidi hayo na akayaridhia, adkhalahu Allahu aljannata, atamuingiza Mwenyezi Mungu peponi, ala ma kana min alamal, kwa alicho nacho kunako matendo. Yani hata kama yeye alikuwa ni Muislamu lakini alikuwa ni muovu mkubwa zaidi katika Waislamu, kwa vile amekufa ilhali ni Muislamu, hata kama ataadhibiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, hapana budi yeye atatoka motoni mwishoni na ataingia peponi, kwa sababu amekufa ilhali ni Muislamu. Na katika hilo ametufahamisha Mwenyezi Mungu kwamba yeye amesema katika zile hadithu al-Qudsi, akhriju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa fi qalbihi waznu dharratin min iman, watoweni kutoka kwenye moto ambao wamesema la ilaha illa Allah, yani ambao walikuwa wanasema pamoja na kuitakidi kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na yale mambo ya lazima ya kwenye imani kama vile kuamini kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na mfano wa hayo. Watoweni motoni ambao wamesema hayo hali ya kuyaamini kwa mioyo yao pamoja na kuyaridhia na kuyakiri, ilhali katika moyo wao muna japo chembe ya imani, yani hata kama imani yao haijakamilika, kwa vile tu ni Waislamu, wamekufa ilhali ni Waislamu, sio makafiri, watatolewa motoni na wataingizwa peponi. Kwa hiyo mtu athibiti katika kutenda matendo mema na vyovyote itakavyokuwa, asijakafa isipokuwa hali ya kuwa ni Muislamu. Shahada hii wanawazuoni wanaiita ash-shahadatul khassa, na hadithi hii kama alivyosema mtunzi, rawahu al-Bukhari wa Muslimun, ameipokea Bukhari na Muslim. Baadhi ya wanawazuoni wametaja faida mbalimbali ya shahada hii, wakasema kwamba miongoni mwa faida zake ni kwamba mwenye kuikariri hii kila siku kwa tamko sahihi baada ya kuipokea, huyu huwezeshwa na Mwenyezi Mungu kutenda matendo mema, au hafi isipokuwa baada ya kutubia kutokana na madhambi yake, yani atakufa ilhali ni mtu mwema. Baadhi ya wanawazuoni wametaja kwamba hilo ni miongoni mwa faida za shahada hii. Kwa hiyo mtu mwenye kutaka kuikariri kila siku atakariri pamoja na kuvuta sehemu za mada na kutoa ghunna sehemu ya ghunna Na kuchunga herufi zake. Atasema kama hivi: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannata haqqun wan naru haqqun, au wal jannatu haqqun wan naru haqq. Mwenye kufanya hivyo insha Allahu taala ataafikishwa yeye kutenda matendo mema na atakuwa miongoni mwa watu wema. Wa fi hadithin akhara, na katika hadithi nyingine amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu, harrama ala nari, ameharamisha juu ya moto, yani ameunyima moto, ameuzuilia moto, man qala la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah pamoja na kuamini, yabtaghi bidhalika wajha Allah, hali ya kukusudia kwa hilo radhi za Mwenyezi Mungu. Yani mwenye kutamka tamko hilo hali ya kuwa na imani sahihi, hali ya kuwa kweli ni mwenye kuamini kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Huyo paliposemwa harrama Allahu ala nnari, paliposemwa fa inna Allaha harrama ala nnari man qala la ilaha illa Allah, maana yake harrama Allahu ala nnari alkhuluda fihi man qala la ilaha illa Allah, ameharamisha Mwenyezi Mungu juu ya moto ambaye amesema hali ya kuitakidi matamko haya, yani alikuwa ni Muislamu na amekufa ilhali ni Muislamu, hata kama ni muovu huyu, Mwenyezi Mungu ameharamisha juu ya moto kukaa milele ndani yake. Na ni tafsiri mbaya, wala haifai mtu kuitakidi kwamba mtu akifa ilhali ni Muislamu, hata kama alikuwa ni muovu hatoingia motoni moja kwa moja, haifai, bali anakufuru mwenye kuitakidi hivyo kwamba waovu wote Mwenyezi Mungu atawaingiza peponi na hatowaadhibu hata mara moja. Na hizi hadithi siyo maana zake hizo, bali mtu anatakiwa asitafsiri hadithi isipokuwa baada ya kupokea kwa sanadi zenye kuungana. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, ameipokea al-Bukhari. Wayajibu qarnu al-imani, na inalazimu kuikutanisha imani birisalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa ujumbe wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yani inalazimu kukutanisha kuuamini ujumbe wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama bishahadati an la ilaha illa Allah, kwa kushuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Haya mawili lazima yawe pamoja. Huwezi kuwa ni muumini isipokuwa muamini Mwenyezi Mungu pamoja na mtume. Ukiona muamini Mwenyezi Mungu humwamini mtume, wewe si Muislamu. Na ukiona muamini mtume lakini humwamini Mwenyezi Mungu, wewe si Muislamu. Wadhalika, na hilo, aqallu shay'in, ndiyo kitu kichache zaidi, yahsulu bihi najatu min alkhuludi alabadiyi fi nnari, ambacho hupatikanwa kwacho kuokoka, kuepukana na kukaa milele ndani ya moto, ambaye atakuwa ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake pamoja na ambayo amekuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallama, huyu akajiepusha na yale ambayo yatamtoa kwenye Uislamu, akafa ilhali ni Muislamu, vyovyote itakavyokuwa, hapana budi Mwenyezi Mungu atamwingiza peponi, kama tulivyotoa ushahidi wa baadhi ya hadithi na aya nyingine zilizokuja katika hilo. Biidhnillahi taala, katika darsa ijayo, baada ya kusita katika darsa hii sehemu hii, tutakuja kuendelea katika kuielezea maana ya shahada mbili, Mwenyezi Mungu akituafikisha. Hadha ma a'lam, wallahu a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.